Bahati mbaya yule bwana mdogo sijui mlimuoji wapi, akasema kwamba wanakuja kutupiga leo miguu ya nini ya kisturi, alisema miguu ya kisturi. Ehe, ile kauli kiukweli itushtua. Ehe, tukasema hawa Azam wamekuwa lini mpaka wamepata hii jeuri? Nani kawafundisha kwamba Yanga inaweza ikapigwa miguu ya visturi? Leo tulikuja kufanya mauaji, tulikuja kufanya mauaji na mechi imeanza, Mungu naye akawapa rehema, wakatufunga. Baada ya kutufunga, yule mtoto akaja kutambia. Sasa sisi sasa hivi kama Yanga, mtu ukija mbele ukatamba, maana yake wanatupa ujumbe kwamba huyu mtoto kautaka. Ndio, bwana, mtoto kafanyaje? Tukampatia vizuri kabisa, chuma nne safi, chuma nne safi, mbao ya mninga. Yaani maana yake anakaa yeye na wenzake na bado chuma iko imara. Yanga Afrika leo tume make statement kwamba sisi hawa mnawaona wakubwa kwenye mpira wetu hawa, huyu mmoja huyu alishangilia kufungwa moja, huyu mwingine kachukua nne leo. Heshima, tunaenda kuanza ligi kwa heshima na mkubwa umepatikana basi.
Alisemaji wao walisema kwamba kila timu zinakuwa bora kabla hazijacheza na Yanga.
Na tumemwonyesha leo kwamba na yeye ameenda kukusanya wazungu. Unajua ukimwona mzungu mwingine sometime alikuwa anaweka tamthilia huko. Umeelewa? Mtu alikuwa anaigiza tamthilia, wewe ukajua ni mchezaji. Tukawa tumuonyeshe kwamba hawa wazungu uliowaleta hawa watakutana na mtoto wa Zanzibari, mtoto wa Kizimkazi Mudathiri ya. Unajua sasa hivi Yanga Pemba boy. Yaani Yanga sasa hivi unachagua upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda. Yaani unachagua wewe, upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda. Sasa hawa tukaona wamekuja wazungu wengi, tupige kiungo Muda. Mtoto wa Kizimkazi wamepoteana wale wazungu, kaita mzungu mwingine wakapoteana wote. Tumeonyesha leo daraja lao liko wapi. Na wallahi ilibaki hii moja. Kesho nikamke na bango pale pale rangi tatu. Yaani ilibaki hii. Yaani pale chuma cha nne kinapigwa na Mzize, mimi napiga kelele, njoo tuanze. Lengo langu zifike hizi 5-1. Kesho pale rangi tatu pale ningeenda kuamsha na bango. Maana unajua Azam miaka yote watu zoea zoea kwa sababu bango hawajaliona. Kwa hiyo leo nataka tuwasitie mpango watu wapekee tuwapelekee bango lao pale Chamazi. Ili wao walione na hawa Msimbazi nao walione. Hii heshima iwepo. Mungu kawaokoa. Sasa hii moja iliyobakia hii. Wakija tena kwenye ligi na akili hizo zitakuja nayo sasa hivi, bango itaenda pale Chamazi.